Yes, yo, mambo vipi? Bila shaka utakuwa uko fresh sana, au sio? E bana, kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na muonekano wa Zuchu na vitu kama hivi hapo. Of course, kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kumuona Zuchu anazidi kuwa mnene, ananenepa na vitu kama hivi hapo. Sasa siku ya jana bwana Zuchu alikuwepo pale Wasafi kwenye Jana na Leo, alikuwa akipiga story akielezea namna ambavyo project yake ya Zuchu Imbeju Master Classic ambapo inatarajia kuanza siku ya tarehe 21. Sasa katika moja na mbili tulikuwa tunajaribu kuangalia vitu vingi sana. Tunajua mama yake na Zuchu alishazungumza akasema kwamba kama Zuchu atakuwa ni mjamzito basi hili jambo tutaliona, au sio? Lakini kama si mjamzito basi pia tutaona. Tunafahamu the way Zuchu mwanzo alivyokuwa, alikuwa ni Zuchu tu ana umbile fulani la kawaida, kipotable, kitoto fulani kikali na vitu kama hivi hapo, sio? Lakini baada tu ya hizi tetesi za Zuchu kuwa ni mjamzito, tukaanza kumuona Zuchu ameanza kunenepa, uso unajaa na vitu kama hivi hapo, pua inazidi kuwa kubwa. By the way, vitu vingi sana vimeweza kuongeleka kuhusiana na hichi ambacho nachokizungumza hapa, lakini kila mtu alikuwa akiulizwa, kina Juma Lokole anasema Zuchu hana mimba, sijui Zuchu yuko hivi, oh, ana mimba kabisa na vitu kama hivi hapo. Lakini tulikuwa tunapata tetesi za chini kwa chini kutoka kwa watu wa karibu wa Zuchu kwamba Zuchu ni mjamzito na Mungu akipenda mwezi wa 9 anaweza akajifungua, au sio? Tumeanza kuona sasa hivi dalili hizo kwamba ni kweli Zuchu ni mjamzito, kwa sababu ukiangalia video nyingi ambazo Zuchu sasa hivi ameanza kuonekana, kuna video ile alifanya yeye pamoja na kina Steve na kina Ndalo, video ambayo inamuonesha Zuchu akiwa kama wanatengeneza promotion ya Zuchu Imbeju Master Classic. Tuliona the way ambavyo Zuchu kila anapokuwa anaonekana amevaa koti, anajificha ficha, analeta tumbo ndani, anaweka mikono juu ili ionekane tumbo, lisionekane tumbo na vitu kama hivyo. So amekuwa ni mtu wa kujificha sana kwa hichi ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa mashabiki wanajiuliza, kwa nini ujifiche? Mbona wewe tu tunakuombea kwamba nawe upate mtoto pamoja na Diamond, kwa nini ujifiche? Lakini kitu ambacho watu wengi wanatamani kuona kwamba Zuchu anapata mtoto, na hii itakuwa ni habari kubwa sana. Ni kama vile mtu akisema kwamba simba amekula mtu, ni bonge la habari, lakini mtu akila simba ndio inakuwa story kubwa. Kwa hiyo hii hapa tunaitamani kuiona, lakini kwa hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Zuchu kujificha ficha, aliyakuwa tunaona mimba yake inazidi kuwa kubwa, hii ni kama vile anatuchezesha danganya toto, au ndo kakaa na kabineti yake kwamba iwe bland nini bana, Zuchu hana mimba na vitu kama hivyo. Lakini kikweli ni kwamba wanazingua, ila Zuchu ni mjamzito na anaonekana. Hawezi kunenepa vile, hata kupandisha ngazi za Wasafi unatembea kwa nani nani hivyo. Bana, huyu anaitwa Zuchu Zuhura. Kuna upande kwa comment unaweza kudondosha comment hapo tukakaa sawa.